Hii leo msikilizaji, nataka nizungumzie kuhusiana na thermos ya chai na kikombe cha chai. Unaposaviwa, uko kwenye meza, uko kwenye busati, umekalia mkeka, mke wako anapokusavia chai, muangalie ile chai anakutilia katika kile kikombe mpaka wapi. Manake kuna wanawake wengine ambao ni misungo, hawajui maana. Ile chai kwenye thermos wakitia kwenye kikombe wanaijaza ndi mpaka pomoni. Unaijaza ile chai kwenye kikombe mpaka pomoni, hujatia sukari, hujatia kijiko. Kumbe ukitia sukari na kijiko wakati wa kukorogwa inamwaika. Usungo mkubwa sana. Unahitajika utie chai kiasi fulani, sio ujaze kikombe mpaka juu, kiasi cha kwamba hata ukisema unatia sukari unakoroga, hakuna chai itakayomwaika. Hilo lina kwanza. La pili, ushatia sukari unakoroga, hakikisha kijiko na kikombe hazitotoa zile sauti kolo kolo, mtu mpaka ajue unakoroga chai. Usungo huo. Mwanamke aliyefundwa hajazi chai mpaka pomoni. Mwanamke aliyefundwa na anayejua maana hawezi kukoroga chai ukasikia kelele zinatoka. Na nilishawahi kuambia kwamba ndani ya unyagoni, wewe hapo nyumbani utaona kikombe ujue ni kikombe, utaona ni kijiko ujue ni kijiko tu, lakini ndani ya unyagoni kuna maana ya ndani sana. Sawa eh? Kile kikombe ni mwanamke, kile kijiko ni wewe mwanamume. Kwa hivyo unapokaribishwa chai na mkeo, alafu iwe amekujazia mpaka juu, wakati wa kukoroga sukari ile chai ikamwaika, ni kwamba mupo faragha, mnafanya tendo lenu la ndoa, kisha wewe mwanamke ama wewe mwanamume mukishafika kileleni nyote, uchafu unazapakaa kila mahali. Sawa eh? Kwa hivyo hakikisha unatia chai kwa kipimo kinachohitajika. Wakati wa kukoroga haufai kutoa zile kelele. Again, kile kikombe ni mwanamke, kile kijiko ni wewe mwanamume. Ina maana wakati wa kukoroga ukitoa zile kelele, unatuma ujumbe ya kwamba haya ndiyo mambo tunayoyafanya tukiwa faragha na hizi ndio kelele tunazozitoa. Usungo. Kumbe unapokuwa faragha na mume wako, unapokuwa faragha na mke wako, hufai kufanya makuruhu kwa mtu yeyote ambaye ni jirani. Kuna wapenzi wengine, kuna wanandoa wengine wakiwa faragha kwenye tendo la ndoa wanapiga unyende, utasema mpaka unajiuliza huyo anakabwa, anauliwa ama anasikia raha. Jamani, hujakatazwa kutoa sauti na milio ya kimahaba, lakini jamani, kistaarabu, hauanzi wewe kuvumbulwa na wala hutokuwa wa mwisho. Kwa hivyo mos mos, kitu unasikia raha, huwezi kupiga unyende, basi zungumza. Manake kuna anaye, oi, mama nini shekhe, tulia mwanamke we. Sasa unapiga unyende, unapiga kelele mpaka yule mwanamume unamtoa nishai. Badala ya kuconcentrate na lile tendo, inabidi yukwambia pole pole, nyamaza nyamaza, kwa sababu anajua hizi kelele zinafika kwa jirani. Ili iweje sasa baada ya kutoa kelele mpaka majirani wasikie kwamba ajue leo Mashbaby anavumbulwa, ama ndio vipi tena? Kama ni wewe mwanamume unapiga unyende, ujue ama utume salamu kwa majirani kwamba unavumbula, alafu iweje? Utapata cheti ama unatafuta medali? Ni starehe yako. Ni kama vile nitakupatia sampuli ama nitakupatia taswira.
Unavuta sigara, basi haufai kuvuta mbele ya watu ambayo ile sigara inawaathiri, kwa sababu ni makuruu. Makuruu, hata vitabu vya dini vimekataza. Sawa? Kwa hivyo hakikisha furaha yako yoyote utakayofanya haidhuru wala haisumbui mtu mwingine. Hujakatazwa kujifurahisha, hujakatazwa kujistarehesha, ila tu hakikisha kwamba haitodhuru wala kumsumbua mtu ambaye yuko kando yako. Sawa, eh? Kwa hivyo hii leo, kama ulikuwa hujui na ulikuwa una dasturi ya kumjazia mumeo chai kikombe ndi mpaka pomoni, bibi acha. Ama mimi nikija kwako nyumbani umenikaribisha kwa mbembwe za aina yake, mama bibi utakunywa chai. Unajua tena mgeni akikaribishwa hawezi kukataa, takwambia nitilie. Sasa nikiona unajaza kikombe mpaka juu, najua huyu msungo. Hapo hapo unajaza chai mpaka juu, kumbe kuna na sukari nayo hujatia. Ukikoroga vitu vyote vinamwaika. Najua huyu kumbe ndo yule yule. Sawa, eh? Kwa hivyo tuweni makini sana, especially tunapokuwa kwenye ndoa na waume zetu. Tuwafanyie mambo kweli ambayo hawajafanyiwa, lakini na wao wasikuone kwamba wewe ni msungo. Sawa, eh? Basi.